Unaona hizo documents ni za hosi, inasema niko positive na gonorrhea. Usipotuma hiyo 15K na nasambazia bibi yako kila kitu ajue mko wagonjwa.
Yaani kwani haukudelete hizo vitu?
Kwani na delete na simu ni yangu?
Nani ndo wako wagonjwa?
Ni
Huyu ako mgonjwa? Ameambukiza mke wake gonorrhea.
labda hao sasa wasemezane.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let's take it to 2,000 likes. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am still in the Garden of Eden. Niko hapa na familia ya Mr. Joseph na mke wake Mama Mark, na of course mom, unaniambia wewe na mzee mumekuwa kwa ndoa for the last 12 years na kumekuwa na a lot of challenges, kumekuwa na a lot of ups and downs, na the most recent one ambayo imetendeka ni wewe unapigiwa simu na maneighbors wako, unaambiwa kuna mtu ambaye yuko kwa nyumba yako, mwanamke anapiga nduru, amejifungia kule ndani na mzee wako na anasema lipa, nilipe ndo nitoke, kama haulipi sitoki. Ukakuja nyumbani ukapata mzee alileta mwanamke kwa nyumba, na si mwanamke tu, because wewe Michelle unatuambia you are a sex commercial worker, si ni kweli? Na ulikuwa pale kazi
Yeah, right. Yeah, mi nilikuwa kazi.
na huyu mwanaume ni yeye ndiye alifanya mistake, kwa sababu after amekutumia na sio raundi moja ama mbili tatu, akakataa kukulipa 3500 ambayo mlikuwa mumeagree, anataka kukupatia 350 na wewe ukasema haitawezekana. Wewe unatuambia yeye ndiye alikuthreaten, akasema utoke kwa nyumba yake ama akuitia watu wakuja wakupige, na wewe ukajua hapo anataka kukufanya vibaya, ukajilock huko ndani, ukatupa funguo nje, ukaanza kupiga nduru, si ni kweli?
Ni kweli.
Na hapo ndio mke alikuja na mama unasema uko hapa kwa sababu this lady you don't know her. Amechukua vitu zako kwa nyumba, amechukua gasi yako, amechukua TV yako, amechukua ufa yako, na aliita marafiki wake wenye wamejipaka ma lipstick na wamevaa kama yeye, wakakuja wakabeba hizo vitu.
Yes.
Na uko hapa ndio akupatia vitu zako na umeleta mzee ndio alipe huyu mama, si ni kweli?
Yes.
Na wewe unasema hizo vitu, first of all you're not even going to return them.
Sirudishi.
Si zako.
Ni si zangu lakini sirudishi sababu sikulipwa na venye tulikuwa tumeagree haikufanyika.
But you do not have an issue with this lady. Uko na issue na huyu mwanamke?
Sina haja na yeye mimi.
Kwa nini uchukue vitu zake when the one you are dealing with ni mzee wake?
Mimi sikuwa najua kama ni zake, na hata kama ni zake sinachukua tu. Sisi kwa hiyo nyumba yenye tulikuwa biashara.
Okay.
Yes.
So we ni biashara, ujali vitu ni za nani?
Sijali.
Hata kama amekuleta hapa because wewe umekasirika sana.
Yes. Nimekasirika juu huyu amekuja kwangu akachukua vitu zangu. Ambaye amesema ati ni bwana walikuwa na yeye hapo kwa hiyo nyumba yangu. Nataka wanirudishie hizo pesa, hizo vitu zangu, waitizane huko kwenye wataitizana pesa zao. Ndio sababu nimemleta hapa.
Yes.
Yeah.
Mimi sirudishi. Siko ready kurudisha. Wewe ni wivu inakusubua. Wivu, ng'ara, ung'are kama wanawake wengine, kama mimi hivyo, ung'are hivyo. Na ukue, ujipake, ukue na mwili mzuri na uone bwanako atatulia kwako. Vitabani za nini kwa kichwa? Uko mchafu, ng'ara.
Ati ajipake akuwe kama wewe. What do you mean? Wewe kuna vitu umejipaka?
Hata kama sijajipaka ama nimejipaka, ang'are. Huyu mwanamke huoni wewe ni mchafu?
Mbona mnaniingilia? Na mimi sijui kwenye wametoana na bwanangu.
Wewe ni mchafu.
Mimi ni vitu zangu nataka muende mkamalizane na bwanangu kwenye mlitoana.
Wewe uko mchafu sana. Wewe ni wivu uko nayo.
Mimi nataka vivu ina
Wivu uko nayo. Huyu ni wivu inamsubua. Wanawake kaa wewe hawawezi songa mbele sababu ya wivu.
Madam, nikuulize, vivu inatokea wapi? Sababu mimi ni vitu zangu amechukua. Mimi sijui biashara wametoana wapi.
Unanifikirilia wivu venye ni sababu ya hivyo venye ninakaa. Hivyo hivyo. Ni wivu.
Vivu nimekuja kwa vivu inaingililia wapi mwanamke?
Tusimame, tusimame.
Mimi naona ni wivu uko nayo.
Ya nini sasa? Na mimi ni vitu zangu, mimi TV ni yangu, nilinunua na pesa yangu, ufa ni yangu, nilinunua na pesa yangu.
Sababu
Mbona achukue vitu zangu?
mbona unasema uko kazi na uhezi ng'ara? Kitabani ya nini kwa kichwa?
Nimenunua hizo TV zenye unataka kuchukua madam.
Lakini sasa wewe mwanamke, shida yako ni nini?
Pesa yangu nimenunua hiyo TV. Nimenunua hiyo TV na pesa yangu yenye amesema singali, ndio anataka kuichukua. Mbona aichukue? Mbona yeye asiende kufanya kazi kama mimi?
Nitachukua. Nitachukua na nichukue mpaka bwana, nimweke hapa pia.
Ya nini? Mimi bwana hata simtaki, mchukue, lakini vitu zangu unirudisie.
Ng'ara. Ng'ara.
Sikatai nitang'ara.
Hata nywele, manywele ni chafu.
Sikatai nitacheji kwa kufaa.
Hizi manywele ni chafu.
But vitu zangu mbona anachukua? Mbona anachukua TV yangu? Amechukua ufa yangu? Mbona asiende kununua yake ama afanye kazi anunue yake?
Kwa nini
Mbona?
Mimi swali yangu ni ngoja kwanza.
wewe ndio unaoshaga yeye ndiye anaoshaga bibi yangu? Unasema yeye ni mchafu wapi?
Ni mchafu, ng'alisha bibi yako. Hata wewe ni wewe unakujaga kutuambia venye ni mchafu, hata ananukaga.
Unajua unaongea vibaya, unaongea ushit. Si wache kuongea ushit nani?
Ni mchafu, ni wewe unatuambianga.
Uraria wa nani ke? Unaongea ujinga kwa nini hapa?
Anatuambianga wewe ni mchafu.
Bado kanyikirira wewe ngũkũgũtha ikobi we.
Wewe ni mchafu. Wewe.
Unaniingilia kwa nini na umekuja kwangu kuchukua vitu zangu?
Oga.
Hata una adabu.
Oga.
Nioge ya nini?
Wivu.
Nioge ndio uchukue vitu zangu.
Wivu ndio inakusumbua, ni wivu.
Na mbona hiyo kung'ara kwako usinunue TV, unataka kununua ya kuchukua yangu?
Nitachukua sababu bwanako ananitaka na ananisumbua na amenitumia.
Mimi sikutaki wewe, umekuja kwangu kuharibu boma yangu wewe.
Uchukue vitu zangu. Hebu sikia huyu, achukue vitu zangu.
Wewe unanitaka, wacha kukana.
Unachukua vitu zangu ya aje?
Unaongea unakuja kuharibu boma yangu ya nini?
Wewe unakana, wacha kukana Jose.
Na unasema wivu, unasema wivu ya nini? Unasema wivu ya nini wewe?
Jose wacha kukana.
Unajua
Unakana aje? Unakana maneno yetu mbele ya bibi yako.
mimi naweza unajua wewe by the way umeharibu kwangu wewe.
Sijaharibu. Nani, wacha kusema nimeharibu, wewe ndio unanitafutanga.
Unaharibu kwangu alafu unakuja kuniambia nini hapa wewe?
Unanitafutanga kwa nini? Unaniambiaga aje mambo ya bibi yako hata hajui hata ma styles.
So wewe ngoja niulize swali, hebu turudi hapa nikuulize wewe.
Unajua huyu mwanamke ana
Kwa nini?
Sasa hivyo ndivyo unaenda kuniaibisha kwa malaya, kusema ukweli.
hapana, huyu mwanamke, hapana, huyu mwanamke.
Siiti malaya ni option.
Tumezaa na wewe watoto watatu na unakuja kuniaibisha kwa malaya mimi.
Mimi sijamwambia kitu yoyote.
Na anasema ati siogangi, anasema siogangi.
Huyu ni fala. By the way, huyu ni fala. Huyu ni fala.
Alijuanga aje?
Huyu ni fala.
Alijua aje?
Huyu ni fala.
Si hata wewe unaona mwenyewe huogi, kitabani ya nini kwa kichwa?
Ai.
Ungekuwa umeoga ungekuwa umefunikia hiyo kichwa yako.
Nilikuwa kazi na yangu sio ya umalaya kama yako.
Nitafanya umalaya. Umalaya ni kazi kama zingine.
Hiyo vitu zangu nimenunua na hiyo jato yangu.
Umalaya ni kazi kama zingine.
Na mbona usinunue TV? Mbona usinunue? We, kwenda huko kasia.
Nini? Ni hey.
Kuyeno.
Gwaku nĩ ngũthũkio na ũyũ Jose nguoya rĩu gĩa biũ.
Ah, jehereria wana. Toka toka hapa ujinga.
Ndĩramuoya nini utanikana kuja huku.
Wewe Jose, don't beat her. Usiachana na yeye tafadhali. Usimu nini? Si wewe ndio ulimtafuta.
Nitamuumiza.
Wewe niwe
Nitamuumiza.
Wewe ndio
ulinitafuta.
Hiyo ni nini anataka kukuja kunionyesha mbele ya bibi yangu hapa?
ulimtafuta.
Anataka kukuja kunionyesha nini hapa?
Wewe si ndio ulimuintroduce kwa familia yako by kumleta kwako. Kwa nini ulimleta kwako?
Hiyo nimekwambia hiyo ilikuwa scam. Walikuwa wamenipangia. Hiyo ilikuwa scam.
Kukupangia nini?
So yeye ndiye alijiinvite kwako ama ni wewe?
Alikupa.
Yeye ni venye tu unaweza invite mtu yeyote tu.
Uliinvite?
Alafu Jose unamleta kwa nyumba yangu, alafu unasikia venye anaongea hapa wewe. Kwenda huko kasia.
Unajua by the hawa wanawake watakuja kunichapa hawa.
Satani wewe.
Hebu usimu, don't mishandle your wife.
Ukorwo wĩ mũndũrũme wa mũthemba ũrĩkũ niĩ ũgũtũria na gĩko gĩkĩ gĩakwa na gĩko gĩakwa na thĩna ũrĩkũ we
Anatuambiaga unakuanga hivyo na kiherehere.
Wewe maũndũ hii maneno mengine, maũndũ mangĩ,
Jose? Gĩko gĩakwa ekiria mũndũrũme ndaragio ũguo mbere ya malaya kotarĩ hakiri. Satani wewe.
maũndũ mangĩ ndakwĩrire ti magũcobu gũkũ nja.
Nakuja kunaibisa aje kwa malaya wako? Si uende mfanye na biashara yako na malaya wako na huko uniachise.
Maũndũ mangĩ nĩ ma mũciĩ no nawe ũrimũ ũcio watiĩra hakĩrehe nĩ sawa, nĩ tũgũcemania, ndingĩkũgũthĩra mbere ya kamera, tutapatana na wewe.
Mbona wewe ukuona hiyo nyumba? Mbona wewe ukuona hiyo nyumba? We, uzoeane na wewe.
Eh, tutapatana na wewe hapa. Tutapatana na wewe.
Anatuambiaga uko na kiherehere hivyo kwa nyumba.
Ndio maana hiyo ndio shida yake.
Eh. Ata utazidi kuachwa na hujaachwa bado.
Mkaamua mchukue vitu zangu.
So in short, huyu ulikuwa unajua huyu mtu ako na mke.
Anasemaga lakini mimi simjui.
Okay.
Mimi sijali kama ako na mke.
Okay.
As long as nitampea chenye nampea na yeye anipea chenye nampea. We exchange.
It is an exchange of value.
Yeah, exchange of values.
Okay. Okay.
So
Yeah.
You give him sex, he pays you.
Yeah.
If he doesn't pay you, you take his things.
sex ya 4000 kwa ni shamba nanunua.
Sababu mimi niko kazi. Yes. Mimi niko kazi.
Hai.
Okay. Na sasa unasema huyu anakuonea wivu kwa sababu wewe umejitunza.
Yes. Huyu ni wivu ako nayo obvious.
Mimi hivi inakujia wapi kusema ukweli madam?
Ni wivu uko nayo na mimi niko kazi kama wewe venye unafanyaga yako.
Hiyo ni kazi pia.
Yangu na mimi si bangi kama wewe venye unakuja kuchukua TV zangu na vitu zangu. Mimi yangu ni ya kununua, ni ya kuprovidea watoto wangu na nipate pesa ndio bwanangu akupea,
Mimi vitu zako nililipwa nazo na bwanako.
Wanawake hawa.
apatange pesa ya kukupea. Wewe huwezi fanya kazi hata
I
Mimi
una
do regret
nafanya kazi.
haya. Kazi gani ya kuralisha
kupatana na nyinyi.
Hiyo ni kazi, hiyo ni kazi na nitazidi kuifanya.
wanaume? Aya.
Hiyo ni kazi.
Si utafuta kazi ingine mwanamke.
Hakuna ingine natafuta. Unaona hiyo?
Umeamua hii aibu ndio uliamua kukuja kuniletea hapa.
Hiyo ndio
Ngihikĩria we na
Ukiwa
nafanya na
nja
umeonyesha.
nitaendelea kufanya.
ũkũgĩra nja nginya gũkũ acoka gũka kũniaibisha mbere yake.
Urukonire wega ukiojabithia haha nyina wa maki.
Ukageria guthomithia usijaribu kunisomea mbele ya malaya hata una adabu.
Simama hivi.
Jiheshimu.
Naitwa Michelle.
Kwa nini
Sitaki
Na ananiitaga
una
kujua kwani kwa, mimi kwa hivyo mimi wewe ni bibi yangu.
babe. Naitwa Michelle.
Hata una adabu mwanamke.
Mtu ameamua haribu ndoa yetu hivyo tu.
Yeye ndiye alijileta kwa nyumba yangu.
Sisi nimekwambia nikakuelezea kila kitu hautaki kusikia.
Ukanielezea nini? Aje?
Lakini hata hii kukuja juu yako, si ungekuwa ungesikiza kwanza.
Alijuaje direction ya kwangu?
Wewe ulikubali kunisikiza?
Nisikize nini? Aje nikusikize aje?
Hawa wanawake hapana.
Angalie.
So huyu ndiye amekuharibia boma kwako.
Imagine. Na anakuja kuchukua vitu zangu. Anakuja kunitusi mbele ya kamera, hata hawana adabu. Nataka vitu zangu nirudisiwe. Mimi waende kwenye wataenda, sitaki kujua. Mi bora vitu zangu, TV zangu nimenunua na pesa yangu nirudisiwe, sitaki kujua.
Okay. Kwa sababu pia najua unaumia kwa sababu umekaa na huyu mtu for 12 years. Si ni kweli?
Imagine, si ndio?
Ni baba ya watoto wako.
Nilikuwa nampenda, hata saa hii nampenda.
Okay.
But hii aibu amenifanyia huku kwa hii plot, mimi saa hii sitaki. Simtaki, wacha ikae.
Yaani unanikana mbele ya unanikana.
Wacha ikae. Baba mwake wacha ikae. Wewe chukuana na huyu malaya yako.
Mimi sichukuani na yeye na watoto.
Watoto ni wangu. Watoto ni wangu.
Lakini wacha nikwambie ukweli eh. Unaona wewe, wacha sasa ikuwe wazi kabisa. Wewe haujui kuoga, by the way hata haujui kuvaa.
Alafu ndio sababu ukaenda kwa malaya.
Unavaa kama shosho. Angalia hiyo mali, mali safi.
Na mbona hukupata pesa ya kulipa malaya?
Mali safi.
Mnakuja kuchukua vitu zangu?
We kazi yako tu ni kifo ya mende tu grrr, kama umekufa hapa.
Na mbona unionesangi hizo style zenye unatakanga?
Ah. Toka hapa. Nikienda kukuonyesha kuna siku nilikukuza ukaniambia kama nilitoka kwa yule mwanamke ama ile malaya.
Hujai nionyesha?
Hiyo maneno ya malaya ulitoa wapi?
We, baba mangu uko na damu ya umalaya, wacha kujitetea.
Ah, toka hapa.
Wacha kujitetea, uko na damu ya umalaya.
Hebu angalia, hebu angalia mali safi.
We, lipa malaya mwenzako alete TV zangu na vitu zangu, mimi nikuondokee kwa uzuri, sikutaki.
Hata hiyo pesa ni mimi nilikuwa nimekupea ukanunua kwa vitu zako. True false. Nilikupea hizo vitu ama sikukupea pesa?
Vitu gani?
Sikukupea pesa ununue hizo vitu. Sasa mimi kutoa pesa kwa mfuko niende nimpee, aende anunue anasema ni zake.
Ni zangu, nilinunua. Risiti imeandikwa nani?
Sikatai pesa ni za nani?
Imeandikwa Angesi.
Tena angalia wewe mimi maisha yako na maneno yako by the way nitaachana na wewe kabisa. Mimi nitaachana na yeye.
Enda kwa malaya yako, hata nimekupea ruhusa.
Kwa sababu ya nini utaachana na yeye?
Disrespect. Huyo mwanamke hana respect. Hana adabu.
Ngoja.
Mdomo tu. Prrrr.
Back it up kidogo before ufike kwa disrespect. Nimekusikia hapa venye umeongea na nimesikia wewe ndo unamdisrespect.
Ni ile tu ile tampa.
How can you compare your wife to someone that is not even your partner?
Do you know mtu akitaka kukuonyesha madharau pia unasema mbaya mbaya.
Someone that you
Unionyeshe mbele ya malaya.
Mbaya mbaya.
So unataka kuonyesha mke wako?
Baba Jose, umesahau na kwenye tumetoka, kusema ukweli. Umesahau.
Utanirudisha basi kwenye ulinitoa. Yaani kwenye unafikiri tumekuja na wewe nirudishe huko.
Mimi ndio nilikuoa ama wewe ndio ulinioa?
Unafikiria ati toka. Nilikoa lakini hauna heshima. Hii mdomo kubwa, yani ni mtu unaona kitu ya kwanza mtu anafaa uwe calm.
Lazima nikulete malaya kwa nyumba yangu yenye hata hujui inalipangwa lini.
Juu nyinyi wote mkikuja juu nani atasolve maneno ya boma? Hii kitu tulikuwa tu solve kwa nyumba.
Okay.
Domestic issues tu solve kwa nyumba. Lakini prrr, ukienda kuongea prrr, prrr, huyu hata unaweza gonga uue. Huyu unaweza gonga uue huyu.
Na mbona huku niua? Mbona hajai niua?
Huyu.
So
Hawezi niua juu ni mimi namsaidianga. Pesa yake ni ya kulipa malaya.
Unakusaidia na nini?
Sasa niulize, why are you comparing your wife?
Unajua
Unasema yeye ni kifo cha mende?
yeah, kazi yake style ni ile ile tu.
Okay.
Yenye ulinifusa.
Yeah, hata hadi hivi baba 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 hata mtu akiwa hawezi enjoy ati hizi nazo zinatembea.
Mbona huku nifusa hizo zingine?
Hiyo ni nini unataka kunionyesha?
Mbona si unitafutie nyumba yenye haina ubu ama uninunulie net?
Hadi mimi saa hiyo niko ile ile kimapenzi.
Yes.
Kuliko sasa ya concentrate hivi yeye aka concentrate na mbu. Hiyo ni nini anataka kuleta hapa maubiu?
So huyu huwa ana concentrate na nini?
Huyu style zake ni deadly.
Eh.
Hey, mimi acha sasa nikwambie ukweli. Amenionyesha style ngapi? 7.
Hey, madamu umeniharibia kwangu.
Mpya mpya.
Imagine umeniharibia
Wow.
Mpya mpya.
kwangu na wewe uko kwa biashara, si ati utaolewa.
Mpya mpya.
Imagine mimi nilikuwa nimeolewa.
Hii sitaki bwana.
Ngoja.
Na mbona unamchukua na mbona unachukua unaharibu boma yangu?
Mimi sitaki, sijaharibu.
Ngoja kidogo mam.
Sasa
Na unapiga
Bwanako
kazi yake ni
makofi hata una ujue
ananifanyanga.
hivyo tu.
wewe ni mwanamke kama mimi.
Bwanako ndio.
Na ni imagine nikitoka kwangu hata wewe unaweza ingia kwa hiyo ndoa na ufanyiwe venye mimi unanifanyia. Malipo ni hapa hapa duniani, utapanda nayo juu.
Mm.
Eh.
Wewe kwa nini unasema ati huyo amekuonyesha style 7?
Sababu kwani ni siri? Eh?
So una admit you have been intimate with her?
Nimeadmit tumepatana hiyo mara tatu.
Okay.
Sikatai, sijakataa.
Okay. Mumepatana mara kwa mara, si mara tatu.
Tumepatana mara tatu, lakini hiyo mara tatu niko na experience ya kitu kama miaka 7 yenye tuko na huyu.
Si unasikia we unafaa
Huyu tuko na yeye 12 years.
Sasa wewe unaniingilia nini na mimi nataka vitu zangu tuachane na
uoge na ujue mastyle.
Ngoja kwanza mam.
wewe.
So wewe umemfunza ma styles deadly deadly.
Mingi hizo 7 na bado.
Kasi ya malaya.
Moja ni gani?
Jose bado.
Kasi ya malaya ndio mnaniita kazi.
Tavi, kuna ingine inaitwa Tavi style, coconut.
Ni
Ati Tavi style.
Hauna
Coconut.
Coconut.
Hai, hebu sikia msichana mwanaume
Hiyo hamujafanya nyumbani?
Oh, hii ni kifo ya mende tu.
mzima baba ya watoto wangu anaongea hivyo mbele ya kamera.
Prrr, kifo ya mende. Prrr.
Okay. So you like going out to this lady?
Ah. Ukimguza tu hivi, maliza, ukimaliza ufunike. Hiyo unataka kuniambia nini? Unataka kuni toka hapa.
Yaani baba Maki umetoa siri zetu za kitanda kwa malaya na kwa kamera.
Umeniudhi. Sikatai. Nani ameleta?
Si unaona wewe?
Nani ametuleta hapa? Nani ameileta hapa? Ni mimi ama ni yeye?
Hatukuwa tufike hapo.
Nani ameileta hapa? Ni mimi ama ni yeye?
Hatukuwa tufike huko kwote.
Ni yeye amekuja.
Sasa mimi nitafanya aje?
Mimi kenye
Mimi ulikuwa unadhani mimi nitaibika? Aibu za wanaume zinakuanga huku kwa kisogo. Acha nikwambie ukweli.
mimi hata sitaki ya mimi.
Jose, twende nikakuonyesha ingine.
Wewe naye kubafu unaniharibia kwangu alafu unakuja kuniambia hapa.
Wewe leta vitu zangu ndio muende.
Ngoja, unataka kwenda kumwonyesha ya 8?
Ya 8 pia ya 10.
Wewe
Wakienda nyinyi mkienda unirudishie TV zangu, jiko zangu, sitaki kujua kwenye mtaenda.
mimi unaona hao wote wawili?
Mimi nataka vyombo zangu.
Hao wote wawili hakuna mtu nataka.
Okay.
Hizi ni maaibu.
Aya.
Huyu amefanya ni achane na huyu.
Yeah.
Huyu nimempenda for 12 good years, ako na watoto.
Yeah.
Isipokuwa ni venye hasira zinakuja zikipanda, zinakuja, unajua pia mimi huwa siwezi kujicontrol.
Okay.
Sasa tumezaa na yeye watoto wangapi? Watatu.
Watatu. Yes.
Hao watoto wana need dad figure, hata kama saa hii hatutakaa
Yes.
Naweza enda kuwatafutia dadi huko.
pamoja na yeye. Sikatai.
Ai, dadi ni nini unakuja kuniligia nayo
Who is biological father to them?
It is you.
hapo?
It's me. I have responsibility of my kids.
Okay.
So hata by the way sikuwa na haja na wewe. Kenya nilipata watoto. Huyu ameniharibia kwangu. Pia huyu imagine hata ameniaibisha mpaka kwa plot.
Sasa no, ni sawa, amekuaibisha. Hebu tuende nyuma kidogo. So wewe saizi unasema hauna haja na mke wako.
Sina haja na yeye.
Instead of you trying to solve issues with your wife now that umekamatwa, unakuja hapa kumgaslight ukimwambianga hauna haja na yeye.
Sina haja na yeye, mimi sitaki mtu ananidisrespect. Unajua kama hata umekosea.
Yeye ndiye anakudisrespect.
Kitu ya kwanza hizi vitu nilikwambia tunafaa kusolve domestically. Alikataa to solve domestically.
Mimi hakuna
Wewe kwena hata umezeeka by the way, umechapa.
kitu nitakwambia Baba Mark. Hivyo tu umeamua uniaibise kwa plot, ni sawa.
Umechapa. Umechapa nakwambia ukweli. Umechapa. Hii.
Ni sawa tu.
Umechapa ni ukweli.
Nawe nyamaza.
Mi sina shida.
Shut up.
Sina shida, bora mnipee vitu zangu niende nikaseto.
Like how can you talk? How can you be so cruel? Unaongelesha hivyo mke wako mbele yetu.
You know.
Ngoja kwanza, when we all know ni wewe ndio umemwaibisha.
Kwani nikuulize swali? Ushaiona jogo ya nini moja? Ushaiona?
Ukinioa uliniambia hivyo.
Hapana, kama mtu amekuwa mbaya kwako, kwa nini usikuwe?
Uliniambia hivyo.
Kwani unajua hapa tusijaribu kudoji doji. Ati wanaona hapa kuna makosa, hapa kuna makosa.
Okay. Okay.
Pia yeye ako na makosa kivyake.
Ithamaki na ni wacabi ũguo niĩ. Niĩ wacabi ũguo ithamaki niĩ.
Nimejaribu kumuonyesha. Kwenda.
Thutha wa kĩko kĩa mĩaka 12 niĩ.
Ndakwĩra atĩrĩrĩ na ndakwĩra ũũ, ndakwĩra.
Gũtirĩ ũndũ ngũkwĩra ndagũtigĩra Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Ngai no wende nowe ũgũtũteithia. Niĩ nengera indo ciakwa thiĩ. Mimi nimechoka madam, mimi nimechoka na hii life.
Yeah.
Nimeteseka na watoto wangu.
We nawe
Alafu mtu ananiletea mwanamke kwa
Michelle, songa hapa.
ũgatũma mũndũ waku arĩre we.
nyumba yangu.
Onawe ndũgecirie atĩ onawe wĩ handũ hega.
Unaona, ananiletea mwanamke kwa nyumba yangu alafu anachukua vitu zangu ambazo nimenunua na pesa yangu.
Hata usifikirie.
Yeah.
Hakuna shida.
Alafu anakuja hapa kuongea hivyo.
Imagine.
Instead of you protecting your wife and your
Imagine.
Hii ni ile ni ile machozi ya Uarabu ile ya
family, that is how you are talking to her.
Ni sawa.
kujificha.
Ni sawa Baba Jose, sema tu kenye unataka
Ne maithori marĩa mohinga.
Nĩ ũhinga, nĩ ũhinga ũyũ.
Kusema, lakini Mungu anakuona.
Ameniharibia mpaka kwetu.
Hakuna shida. Hakuna kwetu.
Ameniharibia mpaka jina kwa mamangu ati mimi ni maraya. Hiyo ni nini ananiambia huyu?
Imagine hata
Aliambia mama yako?
Mamangu ati hata kwetu mimi siwezi enda nyumbani.
Okay.
Siwezi enda nyumbani.
juu ni sababu ameleta wasichana kama 10.
Kwa sababu?
Sio
Mpaka wazazi wake waliwaambia sasa tulia na huyu mwenye tumeona umekaa naye 12 years.
Yes.
Na huyu mwenye umenisaa, mamake alimwambia mimi ulinisaa na ukasaa baba yako.
huyo ananiharibia.
Mimi sitaki watoto wangu waende kwingine, usiwahi lete mwanamke kwa hii boma.
Siongee kitu inaeleweka, siongee kitu ya ukweli.
Alafu anaongea hivyo. Alafu anaongea hivyo juu ya mwanamke.
Imagine unaambia mamangu ati mimi ni maraya, unanigonganisha mpaka na sister zangu.
Na ni venye nimemshika.
Kwani mimi ushaisikia nikiongea maneno yako kwenu?
Si ulikuwa umesema wasichana wangu watoke kwangu na ni mimi nanipanga.
Wasi watoke. Kwa nini unaleta watu wenu kwako?
Mm.
Eh? Unaleta si mimi tuliagree. Wetu wakae kwako, kujua hii ni marriage. Wewe uko na hizi opinion zako, huyu ako na opinion zake. Si tukae sisi kama familia na watoto wetu tulee watoto pamoja, lakini unataka kuintroduce kila saa.
Utalea aje watoto ukiwa unaletewa mwanamke kwa nyumba yako? Si afadhali ungeenda kukogomboa huko kwa nyumba zingine?
Mm.
Isipokuwa unajua mtu huwa na mundu ateagwo witete. Wewe kwanja witete yo tene.
Mm. Mm.
Mundu ateagwo witete.
Na unamaanishaje?
Mtu huwa okay, inamaanisha mtu huwa anatupwa kama amejitupa.
Uh-huh. So yeye amejitupa.
Of course.
Sasa ulete mwanamke kwa nyumba yangu, kwa
Amejitupa.
Na mavitambaa kwa kichwa.
kitanda yangu. Kwa kitanda yangu.
Okay.
Yaani unakaa simu
Baba Mark.
Amejitupa.
Mm.
Amevaa aje?
Wewe unaona amevaa aje? Si anakaa smart.
aje hivi.
Aje.
Hivi.
Hajavaa vizuri.
Ha, bibi ya mtu hivi.
So what is the difference between this and this? Si ni dress zote.
Hapana, mimi nilimwambia nataka mtu decent, hata mnaweza enda naye. Sasa huyu unaweza enda naye mbele ya pastor. Surely hivi.
Kwa hivyo ukaamua uendange na malaya? Uliamua uendange juu huyu sio bibi na huyu sio msichana ati umeweka, huyu ni malaya. Si unasikia ni kazi ya kuuza, anajiusanga.
Na wewe uache kuniita hivyo wewe.
Kazi yake ni ya kujiuza.
Naitwa Michelle na Jose ananitaga babe.
Sikujui hivyo juu mnamalizana hapo unaenda kwa mwingine ni kama customer.
Unaona sasa, kitu ya kwanza nilimwambia anyoe hizi manywele. Dread inamaanisha aje? Si ni hivyo watu wa nini? Hizi vitu hata ukiona hapa imejifunika juzi. Alitoboa, alikuwa ametoboa hizi mavitu. Za nini? Na ni bibi ya mtu huyo kweli? Kusema ukweli.
Na hizi manywele zinanuka.
Mm.
Sikatai, lakini mbona ulete mwanamke kwanza na ni malaya kwa nyumba yangu?
Haina shida.
Si ungeleta at least bibi, at least tuone kama ni msichana mzuri bibi.
Mm. Alafu usimame hapo complain useme mke wako amekuharibia jina kwa mzazi wako. Na ni wewe mwenyewe unaleta malaya kwa nyumba.
Ameniharibia, ameniharibia, ameniharibia huyu wachana eh.
Mm? Unaleta watu ambao hufai kuleta kwako.
Ana shida hapa akiongea hizi vitu ni, kama angekuwa anataka tusifike hapo, tungeisovia huko huko mahali tunaongea sisi, hata tukiitana mirura, hata niitane aje.
Msofu na nani?
Toka.
Unafikiria ati ni mara ya kwanza kumshika?
Mm.
Nimewahi mshika mara mingi mingi. Sasa hii yenye imeniuma ni kuniletea kwa nyumba yangu.
Gani ushainishika?
Yes.
Gani ushainishika?
Hiyo ndio imeniuma zaidi.
So you told his parents. Okay.
Ah.
Niliwaambia.
So saizi wanajua hamuyuko
Aiko
Aliitwa nyumbani na akakataa kwenda.
pamoja.
angĩkorwo gũkũ nĩguo anjĩrĩte akenjĩrwo mbuĩ mũciĩ atĩ atanyolewa hizi nywele za white kwangu.
Sasa hii hatuko pamoja.
Mm.
Kutoka leo. Unaona wewe?
Hata sitaki hiyo boma.
Haya.
Umeitwa nyumbani umekataa kuenda.
Naenda kudu. Hata madhe wapeleke na huko. Wananiambia nini?
Wewe ndio unaharibu boma yako ukiona hivi na macho.
Wananiambia nini? Ah, kwani ni 10, ni watu 12. Nitatupa hao wote wawili na nitatafuta wengine. Si nitaanza maisha fresh.
Sasa sida. Sasa uzuri upatagi dem, unapataga tu malaya. Wakulala leo na kesho anaondokea. Si utafute at least bibi.
Nani amekwambia anaondokeanga?
Na si haja kuweka na haja kuoa.
Jose mimi ni customer wake.
Wewe customer si ni
Yeah.
Wa kila siku.
biashara.
Mm.
Muuzie pesa, mpe kitu yenye mpe.
Wa kila siku. Na haina shida. Kwani iko na shida?
Na
Haina shida.
Okay.
ninaudhika sana by the way.
Haina shida hata ni kama ni customer wa every day, every day, every day. That is the nature of the business.
Yeah.
Okay.
Iko sawa hivyo na mimi niko sawa na nimeridhika.
Dai, msichana si utafute kazi ingine na venye uko
Bora watoto wangu wakule.
Okay.
mrembo.
Mimi sitaki mzee mwingine, nataka mmoja mmoja kama huyu Jose.
Okay.
Kai,
Wakuja na kwenda.
Mm.
utakufa na ukimwi, wacha nikwambie.
Mm.
Sijali.
Mm. Sasa ni
Kwani ukimwi ukimwi iko na dawa.
Okay, let me ask you something. So wewe kwa sababu ni mtu ambaye ameolewa, okay? Unaenda na mtu yoyote mwenye anakuja bora ako na pesa.
Si ndio?
Okay.
Bora pesa.
Bora pesa.
Tuko huku kutafuta pesa.
Okay.
Na wewe ulikuwa umeniambia wewe ni malaya kweli? Kumbe wewe ni malaya wa kawaida.
Mimi niko na haja na pesa yako.
Yaani wewe ulikuwa umeniambia wewe ulikuwa umeniambia ni malaya.
Niko na haja na pesa yako.
Kumbe wewe tena ni kubafu.
Mimi niko na haja na pesa yako.
So akikuonyesha hizo styles saba ulikuwa unafikiria yeye ni nani?
Mimi alikuwa nadhani nilikuwa nimemweka kama side chick.
Mm.
Nani?
Aya,
Okay. So wewe haukukuwa unajua huyu ako na watu wengine?
Mimi niko haja na pesa yako.
Sikuwa najua kama ni malaya. Na nimeshtuka sana by the way.
Okay.
Na venye uko nilikuwa nadhani ati ni mimi tu.
Mm.
Ukiniita babe, babe, babe.
Mi niko na haja na pesa yako.
Babe my foot.
Niko na haja na pesa yako.
Babe my foot, nimekwambia hivyo. Babe my foot.
Niko na haja na pesa yako.
Lakini wewe sitamalizania na yeye hapa.
Eh.
Kitu ya kwanza
Usimalizane.
Kwani unatuchapa sisi wote?
ameniali
Ngoja, hautamalizania na yeye hapa, so utaenda bado umtafute
Hey.
kuna mahali sio
muendeleze usherati.
Ebu hana bibi, hana msichana wa kuweka, aende kwao sasa kwa mamake.
usherati tutatumalizana.
Na anakataa kuenda nyumbani.
Imagine anajiringa hapo.
Si ameniharibia mpaka kwa mamangu.
Wewe ndio umeniharibia na hawa wasichana wenye unaletanga kila siku kila saa.
Hii ni kubafu. Kwanza hii ni kubafu.
Wacha nikalee watoto peke yangu tuone wakikufa.
Hii kubafu ya moto kwa jana digithia.
Why would you talk to your wife like that surely? Hata kama mtu mumekosana na yeye, kuna njia za ku solve maneno.
Hapana, hata sasa.
Simu we.
Kwa nafikiri tumesoma mara ngapi?
Mume ngoja nimuulize.
Imagine mimi namheshimu kama baba ya matoto wangu.
Why let me ask you, mumesolve nini hizo mara ngapi? Scandals zako za wewe kutoka nje ya ndoa.
No, kuna kitu ya Disemba iliniudhi.
Okay. Okay.
Mimi nikampee pesa aende sikukuu kwao kama kawaida tu.
Okay. Yes.
All of a sudden kwao ni hapa Nyeri. Mimi nilikuwa napigiwa simu, bibi yako kwani mliachana? Ati ana dance tu hivi kwa club.
Kwani kuiba ni vibaya?
Kwani
Si wewe unaendanga?
kwa club bibi ya mtu kubafu.
Bibi ya nani?
Si unaona ndio maana
We.
Kubafu ya mtu.
unaletewa watu kwa nyumba.
Ona ati anadingi
Unataka kwa klabu kudance.
Eh. Mbona nisiende?
Kwani mnataka afanye nini? Yeye si binadamu?
Eh.
club.
Eh.
Ukae kwa nyumba.
Kwani hao wenye wanaendanga sio watu?
Kwa club.
Kaa kwa nyumba.
Kitu ya pili mimi si alinionyesha anajua kujitafutia pesa.
Unatakanga niende wapi? Kwa church? Eh.
Eh?
Kaa kwa nyumba.
Okay.
Si alijionyesha anajua kujitafutia pesa. Mimi nilikuwa nataka wife mwenye ambaye nikitembea nikienda wapi nampata wapi?
Ukaona malaya.
Kwa nyumba.
Kwa nyumba. Si ndio? Sasa yeye kazi yake hadi nataka kwenda kutafuta, nataka kwenda kutafuta, nataka kwenda kutafuta do.
Ulikuwa unatafuta bibi.
Nye. Kwenda wewe kaa na pesa zako, enda utafute pesa zako na mimi najua venye nitafanya na watoto.
Zako ni za kutafuta wanawake, mabibi za watu na
Ni sawa. Ni sawa.
So ngoja niulize, in short huku kunataka mke wako akwe anafanya kazi?
masaidi chiki.
Mimi kwani wife alikuwa anafanya kazi? Yaani mimi nilikuwa provider.
Kama hata umsaidii kwa nyumba, sasa atakosa aje kuenda kazi?
I'm the provider.
Okay.
Nikamwekea kazi venye nilikuwa nimekwambia.
Yes.
Akaniambia sijui manywele, sijui nimetoa, sijui kwenye nilikuwa napeperekwa, sijui amelala, sijui nini. Nirudishe na huko.
So ulimfungulia biashara ya kuuza wigs.
Of course.
Okay.
Akalinga.
Tulitoa kila mtu nusu nusu.
Yeye
Hangeweza yote.
Okay.
ni sawa, finally alifanya nini? Alileta sijui kazini yake, akanidanganya ni kazini yake sijui nini.
Kwani alikuwa nani?
Unaona at the end hiyo job haikumuuliza 1 month.
Iliisha hivyo.
Iliisha hivyo. Kwani mimi si binadamu? Mimi si binadamu.
Ndio ukaamua utafute malaya.
Ai, si hata heri huyo akuje mara moja aende anaende kuliko wewe unakuja.
Na mbona si umulipe? Mimi anipea vitu zangu. Mimi hata sina haja na yeye.
Wacha.
Mimi ulipe huyu malaya mwenye ulikuwa umelete anipe vitu zangu mimi nijiondoke.
By the way unajua huyu hata heri huyu kukuliko.
Mimi sikatai.
Na sikudanganyi.
Na mimi sikatai.
Unajua lakini
Imagine mimi madam sikatai. Mimi nataka amulipe juu amekataa kumulipa huyu madam anipe TV zangu, uva yangu
ona ona ona. What this? Hii ni nini?
Yeah.
na vitu zangu zenye amechukua na hao wasichana wenzake.
Yeah.
Mimi nimuondokee kisu.
For your information, si uko umeleta hapa Juni Hague. Yeah?
Sitaki kujua.
For your information, unaona hizo vitu hata ujisaidie nazo.
Mimi nilikuwa nawalete juu nataka vitu zangu ambayo ni
So umempatia permission aende ajisaidia nazo.
Aende ajisaidie nazo. Mimi hakuna pesa yenye naweza rudisha
Asirudishe.
sirudishi.
kwa mfuko.
Ate indo ciakwa ni neane ana marayo ko tarĩ hakiri we. Mũndũrũme mũgima na araria ta mwana.
Jisaidie nazo.
Simama huko Michelle.
Jisaidie nazo.
Mimi nitaenda mbele sasa.
Okay.
Mimi haezi enda na vitu zangu juu niko na receipt, mimi sitampe.
Yeah. Juu anacheza na pesa yenye wewe mwenyewe umetoa.
Na tutakimbizana na imagine na receipt imeandikwa mimi Wangechi.
Amejisaidia na nini? Amejisaidia na nini?
Simama hapo.
Amejisaidia mimi nikipea pesa aende kwa duka, hiyo ni yeye ametafuta. Furthermore, ni pesa ngapi?
Wali ati ata mwana we komeno.
Pesa yangu yenye nimekupatia huu nini ndio unaongea hivyo.
Mama chana.
Pesa yangu nimetoa kwa mfuko.
Pesa gani? Pesa gani?
Nitoa pesa kwa mfuko nikupe.
Lipa msichana mwenye ulikuwa umeleta kwa nyumba, mimi anipe vitu zangu. Sina haja na wewe.
Toka hapa.
Kwa sababu wewe sasa ndo umeanza kutuambia ukweli, umekuwa na huyu Michelle amekufunza ma styles deadly deadly, si
Umenichokesha.
Deadly deadly.
ndio? Eh?
Kwani ni siri?
Inamaanisha hii ndo kazi umekuwa ukifanya hii Nairobi.
Gani?
Kwenda kutafuta wasichana wa sex working.
Hii kubafu ilikuwa mimi nilikwambia tulipatana naye kwa club.
Okay.
Mimi sikuwa nadhani ni malaya.
Unaniita tena kubafu.
Wewe si ni malaya. Si umeconfess hapa unalalanga na watu
Sawa.
Na venye ulikuwa unaliga.
hapa. Mimi by the way mimi nilipata kwa club.
Okay.
Nikaenda nikambaia guarana mbili hapa.
Na si unajua kazi yangu.
Mimi sikuwa najua ati wewe ni malaya.
Okay.
Ni mimi
Akaniambia nimpe sijui pesa ya sabuni.
Hiyo siku nilikuwa na do, nikamwekea sijui 1500. Kutoka hiyo saa amekuwa kila saa ananifuata ananifuata ananifuata. Ũngwatagĩra atĩa ta ngũkũma?
Tondu nĩ nyendaga ona ni ciana ciakwa irie, hata mi natakanga watoto wangu wakule kama wakwako.
Ah, thiĩ nako we. Lakini umeniudhi. Umeniudhi kwa sababu wewe sikuwa nadhani wewe ni malaya. Walai, sikuwa nadhani wewe ni malaya.
Mi ni huyo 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 mwenye unasema hapo.
Na yani jiangalie na venye kwenda.
Niko kazi kama kazi zingine zenye zinafanywa na watu.
Bale
Mimi sina haja na kitu ingine, hata muitane malaya, hata muitane nini, mimi vitu zangu zinataka.
Na akikataa, ngoja, na akikataa kulipa lazima kuna consequences.
Yes.
Okay. Okay. Na wewe unakasirika kwa nini? Kwani huyu ulikuwa umeanza kumpenda?
nilikuwa nishaanza lakini wachana na yeye. Malaya, siwezi penda malaya. Leo iko kwangu, kesho iko kwa mtu mwingine.
Basi mulipe do zake, mimi anipe TV zangu.
Yeah, mimi hakuna hata shilingi hivi, sita invest.
Sasa vitu zangu sipotelea hivyo.
Mimi we.
Nimeambiwa nijisaidie nazo.
Ndikagia good riera-inĩ bure.
Amenipea.
Oh.
Potele akili ngome ĩno nawe.
Amenipea.
Ĩno ngũrikia rũhĩ we.
Amenipea. Amenipatia hizo vitu.
Mimi vitu zangu lazima tumalizane mbele.
Amenipatia hizo vitu.
Tutamalizana mbele. Zangu huwezi
Simama hivi mzee.
Amenipatia.
chukua hivyo hivyo.
Amenipatia.
Hiyo TV sio ya shilingi 2.
Hata kama ni ya ngapi, ni yangu.
Okay.
Enda huko mbele.
Sawa, tutapatana mbele.
Unaona huko? Ni sawa, enda.
Hii huwezi nililisa hivyo bure.
Utajuaje huko kwenye unaenda hata hao ni customer zangu?
Ni sawa.
Ni
Uko penye anaenda kuripoti hata ni customers wako. Okay, so wewe jina yako imesambaa, unajulikana sana.
Kabisa.
Okay. Na
Wewe.
Tufanye kazi ingine.
unafanya kazi mzuri.
Si ndio?
Wewe.
Si unasikia huyu ni wiki 3, miezi 3 ako na style 7.
Sasa
Okay. Na akatuambia sijui ingine, ulisema hiyo ya kwanza inaitwa nini?
huyu hata ameshaniudhi.
And you are proud to say that.
Hii ni kubafu ya
Huyu
Si ni
mtu.
ashakuudhi.
kazi.
Ameniudhi kwa sababu yeye mchwa itakula nini?
Ni kazi. Ni kazi kama zingine.
Utamalizia mpaka umchwa.
Ni kazi kama zingine, sawa?
Okay.
Tuko kazi.
Mimi leta vitu zangu tumalizane na wewe.
Sasa mama, hata before tutoke hapa, producer nataka unisaidie na simu ya this lady because I want to see ni vitu gani hizo unafanya hapo kwa hiyo simu, kwa sababu mimi nashangaa wewe hata haurespect ndoa ya mtu kwa sababu ni mke wake, unaenda hadi kwao kwa nyumba Kusambaratisha nini?
Kwanza wao wa respect. Huyu aki respect, wengine tutafuata.
Tufungulie simu yako tafadhali, just open your phone. I'm going to go through this phone pole pole. Simama, songa karibu mzee.
Onana.
Nikiuliza unaniambia hawa ni kina nani, okay?
Ndigithia kira. Ati ndũngĩnjĩra kĩ we.
Tutulia, tutulia. Naona kuna mtu anaitwa Rael. Rael ni nani?
Ni client tu.
Rael ni msichana. Uko na clients hadi wasichana?
Kai.
Unashtuka nini?
Kwani wewe ni rere?
Ni kazi, tuko kazi. Pesa lazima itafutwe.
My God.
Okay. Jose client, huyo ni nani?
Ni client wangu pia.
Ni huyu Jose ama ni Jose?
Ni huyu. Ni huyu. Ni huyu Jose.
Okay. Okay. Unasema Rael pia ni client wako?
Ni pesa.
So you also deal with women.
Yeah.
Okay. Na huyo anashtuka nini?
My God.
Wewe unashtuka kwa nini? Si wewe ni client tu kama Rael.
Dem.
Services ni the same.
The same tu.
Okay. Okay.
We?
Hebu niingie huku messages zako nione
Nikaigama kwa njũngũrĩe thi kwa njũngũmĩrie Ngai. Ui.
kunaendelea aje huku. Naona tu huku mwa tried calling, tried calling. Haya, kuko na Equity Bank, kuko na M-Pesa, kuko na Coop Bank, Equitel, NCBA Bank, Zilnet, Uber.
We? Ati
Hapo hakuna mambo mingi, but I can see you have a WhatsApp. Let us see what you do kwa WhatsApp yako.
mpaka madem. Kai wewe wĩ ngoma wewe.
Naona hata ni kama umeongea na Mr. Joseph hapa jana tu.
Ha? Ha?
Haya, hii ni profile ya mzee wako, hiyo ni namba yake, si ni kweli? Okay. Naona ni watu ambao walikuwa wanaongea. Hata kama mzee anasema oh sijui nini nini, ni watu ambao walikuwanga wanaongea, akiuliza msichana Watapatana saa ngapi na lini na what what. Okay? I want to read some conversation hapa. Jose client. Kuna conversations hapa latest.
Eh?
Hii kitu ilifanyika kitambo lakini hizi hao watu ni kama mumekuwa mkiongea bado. Umekuwa ukiongelesha huyu mwanamke bado tangu apatikane na mke wako.
Hmm? Hmm?
Huh?
Eh?
Kwa nini hutaki kujibu? You have still been in touch with her tangu apatikane na mke wako.
Ni ile kusema hai tu, nilikuwa nataka nione kama atarudisha vitu.
Hey, sawa, hacha nisome.
Eh.
Yeye anakutext. Anakuuliza unatuma pesa ama.
Yes, unaona?
Ukamwambia pesa gani na ulisanya kila kitu kwangu.
Of course.
Akakutext akasema hiyo ilikuwa malipo juu ulinisex na hukulipa. Saa hizi nataka 15K ama niambie bibi yako uko na gonoria. Ukajibu ukasema ushaharibu kwangu na bado unanifuata tu.
Okay. Haukufuta hizo message.
Ni za ukweli hizo messages.
Nini ni za ukweli? Kwa sababu naona kuna document imetumwa hapa, unamwambia unaona hizo documents ni za hosi, inasema niko positive na gonorrhea, usipotuma hiyo 15K na nasambazia bibi yako kila kitu ajue mko wagonjwa.
Yaani kwani haukudelete hizo vitu?
Kwani na delete na simu ni yangu?
Nani ndo wako wagonjwa?
Ni
Huyu ako mgonjwa? Ameambukiza mke wake gonorrhea.
labda hao sasa wasemezane.
Umeniambukiza. Baba Mark.
Yaani wewe umefanya nini tena? Sasa tena unavipeleka, kwani unataka hii tuishi aje?
Mimi sige delete sababu simu ni yangu.
Yaani huwezi, kuna mavitu hapa unafaa
Baba Mark, hiyo ni ugonjwa umeniletea kwa nyumba. Eh? Umeradalada ukaona uniletea ugonjwa kwa nyumba. Eh? Eh?
yaani hii.
Unaenda wapi? Kwa nini hutaki tuone vitu ambazo ziko hapa mzee? Kwa nini unamuuliza kama haku delete? Hizi si ni conversations zenyu?
Sasa ni madawa unataka nianze kukunywa Baba Mark juu ya umalaya. Eh? Na hakuna kitu nakunyimanga. Alafu unaenda kuniletea sasa uende ugonjwa kwa uniletee.
Ati kuninyima. Kuninyima kitu gani? Kuninyima kitu gani?
Ndio we.
Nini mara ya mwisho kunipea ilikuwa lini kwanza?
Ndio ukaendea maugonjwa ukaniletea.
Mara ya mwisho ilikuwa kunipea.
Hebu enda ukakunywa madawa. Nataka tukufe.
Haya, huyu mzee wako anajibu huyu msichana anamwambia ati akiwacha kukua hivyo, saa hii hata nimefukuzwa kwangu, sina pa kukaa, mfuko iko chini.
Lakini weka hiyo.
Huyu akatext mzee wako anamwambia ati haya utasikia kutoka kwa wife yako. Mzee wako akamtext akamwambia niko na 5K mbele nyuma, nimetuma, please leave me alone na uachane na familia yangu, umeharibu ya kutosha.
Baba Mark. Baba Mark, kumbe pesa zote unapelekaka kwa ule msichana. Eh? Alafu unaniletea ugonjwa kwa nyumba.
Kaino kali ngoma. Yaani
Umeladalada ukaona sasa uniletee ugonjwa na mbia ciothe ũtũmaga kwĩ malaya.
Songa hivi Michelle.
Ndũrĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia.
we we we
Wĩciragia ũrĩa ũkũthiĩ na nja.
ndiũgwĩka atĩa?
Mbia hakuna kitu ananisaidianga nayo. Si unaona pesa anapelekanga kwa malaya.
Sasa amemtumia 5K na nimekuambia hizi ni conversations, ndio maana nimeuliza kwani amekuwa akiongea na yeye even after umewakamata, na ni ukweli wamekuwa wakiongea.
Ameniletea
We.
Amemtumia 5,000
Imagine, si ndio naona hapa umemtumia.
na naona huyu ni kublackmail, unamblackmail.
Si ulikuwa umeniambia utadelete hizi vitu.
Ni pesa, nataka pesa.
So unapatia mtu gonorrhea alafu unasema utaambia bibi yake anakutumia pesa, kwa sababu that's what you're doing here.
Na si tu, ni pesa tunatafuta, ni biashara.
We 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 we.
So wewe instead of uende nyumbani uambie bibi yako what is going on, unataka akufe.
Imagine. Anataka nikufe.
Kegũthiaga atĩa gũkũ?
Nataka tuachie watoto nani? Baba Mark. Unaona hii ni aibu gani? Uliniaibisha kwa broti tena hii ni ugonjwa. Kwani unataka tuishi aje?
We.
Hata huwezi jiheshimu.
Wacha kupiga kelele, kunywa dawa. Enda hosi.
Tukufe.
Wewe unaongea vibaya hapa, umeongea ujinga na unataka tu umefanya tukuonjeke.
Tukufe.
Enda ni hosi. Sasa nitawambia nini?
Sasa
Unasema nini wewe?
Usimu mishandle tafadhali, achana na yeye. Leave her. Leave her alone. This is your fault because you have a family and you are busy going to other women.
My fault? My fault? My fault? Unajifanya aje hapa wewe?
Songa huko.
Wethiĩ na kũu wĩra waku no wa ũmaraya. Nĩ ũrakĩndeheire mũrimũ tũgĩkue.
Ndũgatige gũtinda ndũkanume we.
Tũgĩkue rĩu.
Ndũgatinde ũkĩnjikajikĩria kĩromo.
Mũtithi thibitarĩ, endeni hosi.
Na sasa
Mbia ciothe ũtwaraga kwĩ maraya rĩu mũico mũico
Endeni hosi.
Athiĩ.
ũrandeheire mũrimũ.
Korwo nĩwetĩkĩrie ũrĩa ndakwĩrĩte rĩ.
Tũkue. Tũkue. Rĩu rĩ nĩ tũgũkĩnyua ndawa kana tũgĩkue. Mambo ni mawili.
Sasa mama. Ngoja sasa. Hata hapo that was the tip of the iceberg. Nikienda kwa archived zako naona kuna watu huku umesave. Kuna mmoja ameseviwa syphilis,
Kai.
Eh?
kuna mwingine ameseviwa gonorrhea. Na nikiangalia profile naona ni profile ya ini, achana na hiyo, naona ni profile ya wanaume, okay? Naona ni profile ya nani? Wanaume. Sasa nashangaa kwa nini usave mtu gonorrhea, kwa nini usave mtu syphilis? I am going to read some conversations. Naanza na huyu mwenye umesave gonorrhea. Unamtext unamwambia sasa Steve, anakutext anakuambia poa sana kaswiti.
We. Rĩu ũyũ
Wewe unamwambia this month nadai kupata gonorrhea, unapatikana lini? Kwa nini unamuuliza hivyo?
Sababu mi nataka pesa.
Kwa nini unamwambia this month nadai kupata gonorrhea, unapatikana lini?
Si ni pesa nataka? Si nataka hiyo ugonjwa na mimi niwaambukize wengine.
Oh, unataka hiyo ugonjwa. So huyu ndiye anakupatia hiyo ugonjwa.
Ona rĩo pia wanao.
Huyu Steve.
karĩ ngoma.
Huyo Steve.
Steve ako na gonorrhea.
Ako nayo.
Ndio maana umemsave gonorrhea. Okay. So unaenda mnafanya nini?
Si tuna have sex alafu sasa naambukiza wengine, natafuta mwanamume mwenye ako na pesa namwambukiza.
Okay. And then
Sinapatiwa pesa na mblackmail napewa pesa.
oh, unamblackmail. Unamblackmail aje?
Ui.
Sinamwambia nitaambia bibi yake ama nipatie pesa.
Okay. So kama huyu ulimuambukiza gonorrhea yenye ulipatiwa na huyu Steve, ukaanza kumblackmail akutumia pesa ama umwambie bibi yake.
Ona ũguo, ona ũguo ithe wa Maki, nĩngwĩraga ũmaraya waku. Hebu ona hivyo. Apate hivyo. Pate hata yeye akili. Namwambiaga hiyo malaya yake itamfikisha mpaka kwa kaburi. Si unaona sasa?
So hii ni kitu intentional unafanya. Ukitaka gonorrhea unajua penye utaipata.
Ndio.
So huyu anakuambia pati niko kesho come through. Unamtext unamwambia poa, kuna client wa madoo nataka kutarget. Najua naweza mtoka pesa mingi. Huyu mtu ambaye umemsave gonorrhea anasema okay, bora share yangu unitumie ukimaliza biashara.
We?
Unamtext unamwambia sawa love. So you target married men.
Yeah, I target married men. Hao ndio wako na do.
Okay.
Ũngwatĩtie gonorrhea na syphilis?
Ciothe. Ciothe. Yote.
So ukiambukiza mwanaume unaanza kumblackmail. Unamwambia nini? Simama hivi nikuone huko please.
Alete pesa ama ni muanike kila mahali na kwa bibi yake na watu wao.
Okay. Na wanakutumianga hiyo pesa?
Lazima watume.
So unawaitisha pesa kama ngapi?
Inategemea, kuna mtu utaitisha kama huyu sasa unaona hana chochote. Huyu ni wa hiyo 15,000, kuna wa 20, 30 hivyo.
Okay.
Yaani
Oh, okay.
Yeah.
50,000 sina kitu.
15,000 huna. Kuna watu wako na pesa.
Kwĩ ngoma we.
Nao ndo clients una deal nao.
Yeah.
Okay.
Na maswiti maya ma ngoma ũranjĩtagĩra ma andũ.
Haya.
Ulikuwa unanitia maswiti za baby za shida za nini?
Natafuta pesa, mi niko kazi.
Ngoja kidogo ma'am. Kuna huyu mtu hapa ameseviwa syphilis, okay? And as you can see, kuna conversations, okay? Huyu ana text. Anasema, hi babe. Syphilis anajibu anasema, hello, unasemaje? This lady anajibu hapa anasema, biashara iko sawa saa hii, nataka tuonane leo, kuna form imejipa mahali.
Hmm?
Huyu jamaa anamjibu anamwambia, sini ile magedha tu ama.
Yeye anajibu anasema yes, jioni tupatane. Huyo jamaa anasema poa poa. So huyu syphilis mlikuwa ati mnaongea nini?
Si hivyo aniletee nipelekea wengine. Si tunatafuta pesa.
So huyo syphilis ako na syphilis.
Eh.
Anakuja unalala na yeye.
Eh.
Unapata syphilis.
Yeah.
Ukipata syphilis unaenda unaambukiza your clients.
Yeah.
Wazee ambao wako na mabibi.
Eh, wenye wako na mabibi na wako na pesa.
Wenye wako na mabibi na wako na pesa.
Yeah.
Unaanza kuwa blackmail.
Yeah.
So sio mimi tu.
Na wewe sasa uko mgonjwa ama?
Si mimi nitajitreat.
Okay.
Yeah.
So unaipata at will na unajitreat.
Yeah.
Okay.
Mm.
But yeye haziambia mke wake ako na ugonjwa.
Hawezi sema.
So
Unajua ni aibu. Hawezi sema. Mi nawajua.
Okay.
Hawawezi sema.
Kama huyu ulikuwa una blackmail and you cannot tell your wife, you guys might be sick. Hauoni kama hiyo ni kitu important kuambia mke wako?
We? Hiyo ni baya, hiyo ni noma, lakini wewe ndio nimekwambia hatujamalizania hapa.
Tafanya aje?
Utadu? What will you do?
Yaani wewe kama kile bakeu.
Yes, sababu ni pesa.
Wewe ni shetani namna hiyo.
Pesa ndizo muhimu. Pesa muhimu.
Wewe ni shetani namna hiyo, haki ya Mungu.
Pesa muhimu.
Na unaongea unarusha mdomo hapa.
Mimi hunijui. Wacha kunikaribia, wacha kunikaribia.
Unarusha mdomo hivyo.
Usinikaribie. Una pesa. Enda tafuta pesa kwanza na uoshe bibi ang'are.
Yaani unanipea ugonjwa karibu unipea ukendi.
Ewe enda uoge. Enda uoshe bibi vizuri, utafute pesa kama wanaume wengine.
Alafu arudi.
Arudi, urudi na pesa. Enda utafute pesa, urudi na pesa.
Na ukedi.
Si unaona venye mnajileteanga aibu wanaume.
Haki ya Mungu niambia hauna ukedi.
Amenifukuza kwangu, ndiye huyo na maugonjwa, sasa sijui tutafanya aje.
Kai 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 kai.
Ndoa yangu imeisha hivyo. Juu siwezi kaa hapa.
Na sasa huyu mtu unaenda tu unalala na wanawake wengine bila protection.
Huyo hakuwa mtu waka, huyo si nilikuwa nimemweka kama bibi yangu pia.
Eh.
Eh.
Mi siwezi kuwa bibi ya mtu, siko ready. I'm not ready to be your wife or somebody's wife.
That is the excuse you are telling yourself. Kurisk maisha ya mke wako.
Lakini si hauna ukedi.
Na pia watoto. Ana riski mpaka watoto.
Yeah.
Mm.
Because if you go, who is going to take care of your kids?
Yeah.
Wacha nikwambie mbele ya Mungu. Unaona kama niko na ukedi, haki na kumada. Na kumada na sikudanganyi.
Enda hosi.
Na kumada na sikudanganyi.
Enda hosi. Upimwe, uchukue madawa ukunywe.
You don't care about anyone?
Yeah, I don't care.
Hey.
Why?
Hebu achana na yeye tafadhali. Just put it down.
Jaribu kunigonga hata.
Achaneni angels, I'm going to cut this there kwa sababu mimi sitaki upigane na watu hapa, and that's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.